Na kimataifa tunaarifiwa kwamba kongamano la 21 la mazingira barani Afrika limeng'oa nanga mjini Abijan, Cote d'Ivoire, ambapo washiriki wanatarajiwa kubadilishana mawazo ili kukabili uchafuzi wa mazingira na kuimarisha hali ya usafi barani Afrika. Mwanahabari wetu Agnes Oloo yuko huko na ametuandalia taarifa hii.
Kongamano hilo linafanyika wakati mmoja na kongamano la saba la udhibiti wa uchafu wa kinyesi cha binadamu na limewaleta pamoja wataalamu kutoka nchi mbalimbali za bara la Afrika kubadilishana mawazo. Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayoshiriki kongamano hilo.
Na sasa tumekuja kupeana experience yetu kama Wakenya vile tunaendelea, na pia hata sisi wenyewe kuja kuona yale mambo yuko hapa, teknolojia na hata yale yanaongelewa duniani kuhusu maji na pia kuhusu uboreshaji wa maji taka.
Sisi kama wazoa taka, kongamano lina umuhimu mkubwa sana. Kwanza tumekuja kujifundisha hali mzuri ya kuzoa taka, mavazi, hali ya kiafya, hali nzuri ya kufanya biashara, ndio tutambulike pia kwamba tunaweza enda kwa bank tukaitisha loni, tukapewa, tukafanya biashara zetu, tukajiendeleza.
Mkutano huo unajiri wakati Kenya inakabiliwa na changamoto ya mazingira haswa katika maeneo ya mabanda na utupaji wa taka kiholela, kiangazi kinachowakosesha Wakenya maji na chakula, huku wataalamu wakitafuta kubadilishana mawazo na wenzao kutoka mataifa mengine.
Right now we are rationing. We have a rationing program. In some areas we are giving water once a week because we have to wait for the dams to recharge. If there are no recharges in the next 3 weeks, we won't have water to supply. And the worst thing is also the wells that the public have been using, they're all dried up. We are having a crisis. That means people will look for water from untreated sources. Our rivers are polluted, so people cannot go to draw water there.
Mabadiliko ya hali ya anga yamesababisha kukauka visima na mabwawa. Mabwawa ya hivi punde kuwa hali mbaya ni pamoja na bwawa la Tigoni linalosambaza maji kwa wakazi wa Kabuku, Ngecha, Banana na Limuru, na pia bwawa la Fadhi linalosambaza maji maeneo ya Kimende, Kijabe na Lari.
Maisha haiwezi kuendelea kama hakuna maji, na ile tuko naye kidogo tunaitakiwa kuidhamini kabisa, kuitumia kwa kuchunga sana, tusiweze kupoteza hata kidogo. Wakati mwingi, wakati wote tuwe tukihakikisha maji inatumika vile inatakikana kutumika.
Hutajua umuhimu wa kutumia maji kwa ustaarabu mpaka utakapoyakosa kabisa. Hivyo basi, ipo haja ya kuweka mikakati kabambe ili kukabiliana na uchafuzi na utumizi mbaya wa maji. Wataalamu wakionya uwezekano wa mlipuko wa magonjwa yanayotokana na utumizi wa maji chafu.
Maeneo mengi Kenya kumekosekana na mvua, na kwa hivyo kumekuwa na ukosefu wa maji. Maji yamekuwa chafu kwa sababu ya watu kurusha uchafu kwa maji na kurusha maji ya choo pia kwa maji. Kwa saa hii tuko tunatafuta mbinu zenye tunaweza ungana na Nairobi Water wawatengenezee pahali penye wanaweza mwaga hiyo maji taka.
Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen, Abijan, Cote d'Ivoire.
Na tukirudi humu nchini ni kwamba